Barabara mtazamaji, shukrani kwa kusalia nami kwenye taarifa za KTN leo. Na tukisonga mbele ni kwamba licha ya katiba ya mwaka 2010 kusisitiza umuhimu wa bunge la taifa kuzingatia kanuni ya kutokuwa na wabunge wa jinsia moja wanaozidi thuluthi mbili, ni wazi kutokana na uchaguzi uliokamilika kuwa hili halitatimia. Licha ya kuwepo kwa ongezeko la viongozi wa kike waliochaguliwa kwenye uchaguzi uliokamilika, ni wazi kuwa idadi yao ingali mbali na matarajio, huku wabunge wateule wa kike wakiwa 26 kutoka kwa 23 walioshinda uchaguzi wa mwaka 2017. Uli Lusige na tathmini ya idadi ya viongozi wa kike waliochaguliwa na iwapo hili litaafiki kanuni kuhusu jinsia.
Uchaguzi mkuu wa mwaka huu uliwapa viongozi wa kike nafasi bora zaidi ya kutoa uongozi kwa kiasi kikubwa kutokana na idadi yao kubwa waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Mwaka 2017 asilimia ya viongozi wa kike iliongezeka hadi asilimia 29 ikilinganishwa na asilimia 24 mwaka wa 2013. Je, hali ilikuwaje katika uchaguzi wa mwaka huu?
In 2017, we were able to get quite many MCAs, 3 governors. But after these elections, we've done pretty well.
Katika uchaguzi huu magavana wateule wa kike ni 7 tofauti na watatu katika uchaguzi wa mwaka 2017. Maseneta wateule watatu pamoja na wawakilishi wa kike 47.
7 governors from 3, single constituencies, 26 from 23.
Katika kitengo cha wabunge, idadi ya wabunge wateule wa kike iliongezeka hadi 26 kutoka 23 katika uchaguzi wa mwaka 2017. Licha ya idadi ya wabunge walioibuka washindi kuonekana kuongezeka, ni wazi kuwa idadi yao haitofika thuluthi moja ya jumla ya wabunge.
Majority of the 13th Parliament members of Parliament will be men, and we can always have the affirmative action achieved in other positions. When you look at the cabinet secretaries, I'm expecting to see more women.
Kwa sasa ni wabunge 26 tu wa kike kutoka kwa jumla ya wabunge 290 waliochaguliwa katika bunge la taifa, idadi ikiwa 73 wakiongozwa wawakilishi wa kike 47 ikilinganishwa na jumla ya wabunge 349. Huku tukisubiri kufahamu ni wabunge wangapi wa kike watatoa nafasi 12 za uteuzi. Kwa sasa bunge la taifa lina mapungufu ya wabunge 44 wa kike ili kuweza kufikia thuluthi moja ya bunge, ukipenda wabunge 117 kama inavyohitajika na sheria.
Nominations slots is the major, major problem, and that's where a larger number of the 12 would be for women.
Je, sababu ni zipi zinazochangia wabunge wachache wa kike kuchaguliwa?
Politics has always been a murky, a dirty water in terms of, if I should say so. And you see, women